Majaji na manyonyo is manze. We, mliona hiyo? Hope haikuwapita. So, story yangu ni saa jana tukawacha Stamara, mnakumbuka ule Stamara? Tukaacha Stamara amefanya nini? Stamara ameshikwa. Alikuwa anaitwa Mapei by the way guys, jana nilisahau kuambia jina, alikuwa anaitwa nini? Mapei. So Stamara kushikwa. Kumbe magaidi hata nasikia wasee wakisema walimuona kwa video. Walimuona kwa video, cameraman alikuwa amemrecord mara ya kwanza. Lakini chenye hii kufanyika hakunotisika, lakini alikuwa amerekodiwa manzee. We, so Mapei akapatikana amekaa. Yaani hata huyu angekuwa mjanja hata angefanya nini? Angeepa ile wakati alionekana. Lakini sio ametulia tu, ametulia, ametulia hadi imekuja kuumana. Akashikwa. Hiyo ilikuwa siku yake naye. Juu mtu mjanja angekuwa gaidi angekuwa amehepa. Lakini sasa ile uoga, unajua, by the way, alikuwa traumatized by the way, kwa sababu alisikia marisasi akaona akitoka nje anaweza malizwa. So akaamua tulia, hakuna mahali ataenda. So yeye alikuwa ameamua tu, wacha nijifiche nione kama itakuwa ni bahati yangu nikose kutokea. Hey, wadau. Mapei alikuwa anajiita Mapei. Mapei akashikwa. Now story yangu iko hivi. If Kachura ako na guts za kuruka kila gaidi mwenye ambaye anashikwa. Kila gaidi ambaye anashikwa anamruka na anamwambia asijaribu kufanya nini, asijaribu kuongea. You guys, unajua hata huku ukiwa hata ukiona gari inaenda pole pole unakaa rada, inaweza kuwa inataka kupita na wewe na hujui. Unajua saa hii kila kitu sio ya okay, unakaa tu rada, kila kitu sio ya kuichukulia kimchezo. So Kachura akaruka huyo nani? Akaruka huyo gaidi. Gaidi anaulizwa unafanya nini huko, yeye anasema ati oh, ni job kiasi kiasi tu. Anaulizwa ni job gani? Yeye anasema ni job hizi tu za kawaida. Huku ndani yeye hajui story inaendelea. Na akakaa nikaa anaruka kabisa, yeye anasema hajui story inaendelea. So ikakuwa like hao polisi wakakuwa confused. Mimi nilifikiria DCI Godi atafanya nini? Atamsamehea. Manzee Samaritan alikemba tu roho safi, huyu jamaa akienda kumadwa. So alitolewa nje. Na hapa ndio Godi alionyesha Samaritan asiongee tena. Na Mapei akapigwa ridhe, akamalizwa yani. So as in short najaribu kumaanisha magaidi ni kama walikula nini kiapo, kuna kiapo walikula, hawataki kubonga kitu ambacho wanafanya. Yaani kila gaidi akishikwa anakaa ni kama anataka kuzungusha watu. Kuzungusha sana sana ma DCI. Sasa saa hii magaidi wote wamemalizwa, hata mwingine hakuwa na sijui kama mmeona chenye imefanyika leo hii. Ati gaidi amesimama pahali kwa kiroom. Wakamulika gaidi peke yake. Kumbe wao ni watu wawili wamewekwa wapi? Wamefichwa. Watu hii wamelala. Yaani hao nilifikiria ni watu peke yake wadogo wanashughulikia, kumbe wanashughulikia watu wengi zaidi. Hey. Watu hii gaidi anasema mimi nimepewa kazi ya kuchunga hawa watu hii. Hii kidogo DCI kumulika huku anaona watu wawili manzee. Watu hii wanaulizwa lini mlikula? Ati huku tunakulanga kibahati, uji. Kwanza ni kunywa uji. Anaulizwa mmekaa siku ngapi kwa hiki kinyumba hakina milango na kimejaa baridi na watu hata hawana sweta. Unasikia anasema ati tumekaa siku nyingi sana. Kumbe ile story ya watu hii kwa container, hawa watu hii kuna wenye waliletwa kitambo mara ya kwanza na kuna wenye walichelewa. So hawa watu hii wenye walishikwa hapa ni wale watu hii wa kwanza wa kwanza. We, kumbe hii kitu inaenda ikikuwa serious. Na saa hii Samaritan na DCI Godi wa yuko in good terms. So saa hii kidogo wanapelekana vibaya. Now Kachura ameamua ataonyeshana nini? Atapeana location ya mahali ambapo watoi wengine walipo. Na nimesikia akiguzia ati akisema Mombasa Road. Kwani hawa si wako na territory nyingi aje? Si tunafikiria kuko hivi territory zingine zinapatikana. So saa hii kumepeana location ya Mombasa Road. So chenye najiuliza ni huko Mombasa Road inaweza kuwa ni watoi wangapi? Wanaweza kuwa ni watoi wangapi hivi? Juu nakumbuka pale hivyo akisema mara ya kwanza watoi 32 walidedi.
So kawa walidedi na already sahii ni watoto wangapi wameseviwa? Sahii ni watoto wangapi wameseviwa? Ni watoto 7 waliseviwa kwa kile kihao. Nakumbuka kuna wengine 5 walikuwa wameokolewa. So na alisema watoto 32 washamadwa. Yaani washakufa. So if 32 wamekufa na already wamepata hawa, na amesema kuna watoto wengine kwa kiwarehouse fulani huko Mombasa Road. Kumaanisha hata wale watoto 32 wako dead. Ilikuwa anataka anajaribu kupigisha ma DCI kona ili wasahau nini na hiyo story. Hiyo wadau, hii story inaenda ikiwaka moto. Na wale wenye wanajiuliza ni story gani naongelea, kimbieni pale Eastern TV pale YouTube. Mtajiona hiyo story yote nawaambia venye magaidi wamejifanya vichwa ngumu, kazi ni kuteka nyara watoi. So yani hata mtoto wako akienda shule wapi, make sure uko na yeye. Msimwache akuwe solo. Make sure mnaenda na mtoi shule, unamwacha kwa shule, ndio in case hata ukimkosa akiwa amepotea, unajua uliacha mtoto shule, shule watajibu. Na wakati wanatokea shule, make sure pia umeenda tena umemrudisha. Jua watoi wengi, unasikia wale wenye wanaweza ongea wakiulizwa, unasikia mtoi alikuwa anatokea shule akashikwa tu na watu wajui. Hii wadau manzi, hii story inazidi ikikuwa confusing. We, na mnacheki. Saa hii si watoi peke yake, hata nyinyi watu wazima mjue. Saa hii usiamini mtu yote. Nakwambia do inafanya kazi. If mtu mmoja ati alikuwa anauza 30K. Na magaidi hata wenyewe hawakai 30K. Unapata hebu angalia kama Kachura. Mwisho hiyo, hebu angalia nguo zenye alikuwa amevaa bana. Alitoroka na hizo nguo na akashikwa na hizo nguo. Wadau, unajua hata area zenye niko mimi mwenyewe naingizia. Unaweza kaa hivi usikie umeenda. Unajua sasa hii Kachura anaweza kuwa kona gang na wanaona wanisikie nikiongelea hii story. Usikie niko hapa tu, mnisikie nimenyamaza ama nimevalishwa karatasi kwa kichwa, nimetolewa. Unajua hata sasa mimi naingizia. Na kuliko niende mbio, bu nitulie hapa kwanza tuongeongee. Nisiharakishe hiyo design. Now, mission ya kuenda kutafuta watu wengine mahali wako imeanza. Na sasa juu imeanza, swali ni je, ni ukweli ama Kachura ni plan ya asiuawe? Unajua inaweza kuwa ni plan kwa sababu Kachura anaona watoi wote washapatikana. Ama anaona magaidi wanafanya nini? Wanamadwa. So asipotumia hiyo plan anaweza malizwa hata yeye. So inaweza kuwa ni plan Kachura maybe anachora awadanganye kuna watoto wengine ndio waste time asikufa, hataki kukanyuria mapema. So inaweza kuwa ni plan haijulikani. Hakuna mse anajua. Na pia inaweza kuwa ni ukweli wa dau manzi. Inaweza kuwa ni ukweli. Inaweza kuwa ni ukweli wa dau. Unajua kule tuliambiwa kuna nyoka zile ile tulikuwa, so kila pahali unakaa mtu anakaa chonjo. Unaweza kaa usikie nyoka imekuuma. Ndio na washo Kachura inaweza kuwa na waste hawa ma DCI time. Ana buy time manzi. Unajua aliona gaidi akishikwa anakosa kujibu vile inafaa anamalizwa. Unafikiria Kachura anaweza kubali kumalizwa hivi hivi? Haizi kubali manzi, haizi kubali wadau. Na sasa ile plan iko hapa hivi wadau. Acha nirudishe hapa. Watu wasijue ninafanya nini. Najua sasa hii Kachura ni famous. Wanaweza sikia nikitaja Kachura ni nimalizwe hata mimi semekana nafanya kazi nao, Madam Liza amenipea kazi. Nikiona mtu napunguza sauti. So wadau, chenye najaribu kuwa show ni mission imeanza kutafuta watoto wengine na amepromise DCI anaenda kuonyesha mahali watoto wengine wako. Na tumengoja sana, tukoiga sana kuona hao watoi kama ni ukweli watafanya nini, watapatikana. Nao blunder itakuja kama hakutakuwa na watoi. Hapo ndio blunder itakuja. Kama hakuna watoi watapatikana. Ule mwenye amepita na hiyo gari amekaa mode wangu wa primary, amekaa mwalimu wa primary manzeni, amenikumbusha mbali. So mission imeanza, Kachura ameagree atapeleka DCI mpaka wapi? Mpaka mahali watoto wengine wako. Na wakiwa katika harakati ya kuenda, nimeona Godi na Frank. Godi na Frank wamekosana. Sasa ile sababu yao kukosana ni eti Frank ati amemada, DCI Godfrey amemada magaidi wote. Na yeye wakati alinyuria Odi wa Murang'a, not Odi wa Murang'a, Zuru wa Murang'a. Wakati alimada Zuru wa Murang'a, Godi alileta shida.
Nao imejireveal. Kumbe DCI Frank ndiye alimada Zuru wa Murang'a na tu kuwaijua. Lakini nilikuwa nimeisia kitu kama hiyo. Ndio guys, ile siku niliwaambia nilikuwa nimeunda video na wenye hawajaona na walikuwa wananikosoa nasema niache kuongea kitu sijui. Hebu teremkeni saa hii kwa hiyo video hapo na msubscribe hata kwanza, juu hiyo siku mlisema mta subscribe juu ati hakukuwa na confirmation. Saa hii DCI ametuconfirmia manzee. Hata nyinyi sometimes mnaangushanga. Nyinyi mnasema pale kazi yangu ni kuongea na sija confirm kama ni ukweli. Na mimi nawaambia hiyo kitu ni ukweli. Huyo anapita aje mbio hapa ama ni timu Kachura? Najua anapita na kelele, hiyo pikipiki aende atengeneze iache kelele. Venye nasema wadau sasa. Inaweza kuwa kitu imefanyika, mtu ana predict but amuamini. That day mimi nilikuwa confused. You guys nawaambia, mimi nashuku ni either ni DCI Frank ama ni gaidi amemuua nani? Amemuua Zulu wa Murang'a. Hii wase walinipasha man. Wase waliniambia punguza mbwembwe. Huyo sio DCI Frank amefanya hivyo. Na niliwaambia hiyo bunduki kulingana venye ilikokiwa, kulingana kwa ile video venye bunduki ilikokiwa. Ai, mimi nilisikilia ni kama iko area. Lakini wadau wameng'ang'ana tu kuniambia, hey, wewe unaongea kitu ambayo hujui. Nao alitukonfirmia jana. No, leo alitukonfirmia leo kuwa wakati aliua Zulu wa Murang'a DCI Godi aliteta, lakini DCI wakati ya anaua magaidi anataka Frank akuwe sawa. Nao sasa kidogo tu mimi ningeomba ma DCI waweze kuelewana, kwa sababu wasipoelewana hii mission itakuwa ngumu manze. Hawa sio wamebebeana grudge. Na unacheki on the other side wamepeleka Samaritan kwa njia mbaya, hawaelewani. Na unajua DCI Frank ni wa hasira. Na DCI Godi ndiye anaokoleanga Sama wakati Frank amejam manze juice. Frank anaweza fukuza Samaritan anamwambia toka. Toka na uende. So kama si Frank, kama si Godi anaambianga Samaritan kuja record, manzi Sama angekuwa anaweza kurecord. Juu DCI Frank ananga jokes. Ananga time ya kutolerate Samaritan, kutolerate sisi wote, ati aone cameraman pale. So manzi tunashangaa kama hawa wasee waelewani mission itakuwaje. Na unasikia Kachura amesema kuna watoi. Na sasa kitu inababaisha ingine ni hawa watoi, as in hawa watoi niwaelezee aje, hawa watoi wakipatikana magaidi wako huko, si Frank atataka kuwanyuria wote? Kwa sababu kama Frank anakasirika juu ya Godi anaua magaidi. So kumaanisha Frank atasamea magaidi, na kama si hivyo Kachura anaweza madwa anytime. Juu Frank amesema ana haja naye, anaweza mnyuria anytime. Hey wadau, hii story ni moto. Na mimi nawaambia wadau, niliwaambia mimi saa hii DCI Godi na DCI Frank na Samaritan ambaye siwezi sahau kumtaja hapo, kazi ambayo wanafanya ni safi. Unajua manzee tu ile msitu ya Machakos ilitutishia. Mimi nikiona kitu natembea tembea na feel ni nyoka. Halafu napata watu hii kama hao wenye wanapita wako peke yao hivi. Guys, yani unajua ni vile siwezi kuonyesha juu sina authority ya kuonyesha, but ni vibaya sana watu hii kutembea wakiwa peke yao kwa hizi barabara. Juu yani hawaogopi, yani wazazi wengine tu wanaachilia watu hii wapite na wako kwa bike. Hao kwanza wanaambiwa kujeni kujeni kujeni, na wanafanya nini? Wanamaliziwa, wanabebwa yani. Na sisi tuwezi taka kitu ilifanyika Machakos tena irudiwe. Juu you guys, mimi nilikuwa nasikia marisasi tu hivi. Yani mnatembea tu kidogo mnasikia marisasi zimezidi. So wadau, ni tricky, ni tricky sana, ni tricky. Na saa hii hata kando na tricky, saa hii DCI Godi, DCI Frank na Samaritan wote nikawa wako na beef. Samaritan beef yake inakuja kwa sababu Godi hataki Samaritan afanye nini? Akirekod sasa. Yaani hawaelewani, wapatani, wanapelekana kwa maneno. Naye DCI Godi na DCI Frank wanaleteana shida kwa sababu DCI Frank anasema Godi anamaliza wasee ambao wangepeana information. So kumaanisha DCI Frank na DCI Godi, DCI Frank na Samaritan wako side moja. Na nikisema hivyo namaanisha aje?
Samaritan ndiye alikuwa anateta wakati DCI alikuwa anaua wasee. Samaritan alikuwa anateta, anamwambia kwa nini unamaliza hao watu na wanatupea information. Alafu sasa nani amejam? Frank amejam, anamuuliza yes, unawezaje ua hao watu? Kumbe Samaritan hata kama alikuwa na handle na DCI Frank, kuna venye DCI Frank alikuwa anaona Samaritan ana make sense. Na hiyo ndio reality. Kumbe alikuwa ana make sense, ni venye tu angeongea. Unajua Frank ni senior officer, junior officer. Na DCI Godi ni senior. Ni vile angeweza kuongea pale hivyo. Lakini in real sense, kumbe hiyo story ilikuwa inamuuma, lakini haizi ongea na angeongea hata kabisa. We, mimi nimejua wakati leo wamepatikana vizuri vizuri kabisa. Wameshikwa kwa kamera, wamerekodiwa. DCI Godi akimwambia Frank, kumbe unakuwa umebeba maneno na huwezi fanya nini? Hauwezi ni show. So ikakuwa ni kama makarao wanabishana. Makarao wanabishana kabisa, ni kama wanataka nini? Ni aje? Ni kama wanataka nini? Vita. DCI Godi anaambia Frank, kumbe unakuanga na maneno hutaki kusema. Ni nini yako nilikufanyia? Frank anasema hii maneno tutamalizia station. Kumbe Frank anasema wanaongeanga, wanajadiliananga na Korir kuhusu hii swala. Manzi, hii beef isifike hapo manzi. Isifike hapo, fanyeni mishoni kwanza. Kwa sababu mkianza hivi, Kachura anafurahia. Kachura anafurahia ndio apate time ya kuwasubaisha, na ujue Kachura ameamua ataonyeshana ndiye asimadwe. So hataki kumadwa saa hii. Lakini unajua watu hiyo wakipatikana tunamalizana na Kachura, tunamtoa. Hakuna kumbakisha huyu msee. Ametutesa vinoma. Manze mimi ningewish tu hao watu wapatikane, Tunyuri ya Kachura as in, tumweke tu kwa mti, tumweke kamba, tunamvuta tu pole pole. Ama tumkate kidole moja moja, tunamtoboa sindano kwa kifua siku moja moja, siku moja moja, mpaka ile siku atakuja kudedi. Sasa very soon watu huyo wanaenda kupatikana guys, na bila kusahau, kindly if you're new here, make sure you subscribe. Make sure you subscribe. Manzi, isiwakumbushange msubscribe. Ukifika tu hapa na unaona video imekutengenezea siku. Unaona ni kweli chenye tunajadiliana ina make sense. Like the video manzi, like na usubscribe na pia uache comment. Mimi ninasoma comment zote, hata ikuja ya matusi mimi huwa naihandle, hata ikuja ya nini huwa naihandle. So comment zote ziko sawa. Ziko sawa kabisa. So guys, msisahau kusubscribe na we shall meet kwa live ya leo saa 4. Live ya leo itakuwa saa 4. Tutameet hapo kwa live. So guys, thank you very much. Thank you for the support. Make sure you subscribe. Make sure you subscribe. Hii sasa